Kublan, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Mnahisi dirisha dogo ili pia mabadiliko ambayo mtakwenda kuyafanya kuondosha wachezaji ambao pengine mnahitaji kukaa nao kuwaweka sawa, nyie kuwaondoa, nahisi ni uamuzi sahihi?
Uzuri saizi kuna hili dirisha la usajili, Mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi ndio wamehusika moja kwa moja kwenye kuchagua wachezaji ambao watawasaini dirisha dogo. Fadlu Davids amekuja, amepokea simu, akaenda nao pre-season, amekaa nayo sasa hivi ana muda mrefu sana, na alisema kufika Februari ndio atatoa tamko rasmi kwamba hii timu itachukua ubingwa au haiwezi kuchukua ubingwa.
Mpaka Februari, na maana nusu msimu.
Yes, kwa sababu maana yake, yes, maana yake alikuwa anataka mwezi wa pili. Maana yake alikuwa anataka kuiangalia timu yake alionao ni ipi. Mpaka sasa hizi ameshajua kikosi chake cha kwanza ni kipi, yupi anapaswa kuanza first 11, yupi anapaswa kuanzia bench na yupi anatakiwa aondoke awapishe wenzie aje mtu mwingine kwa ajili yake.
Sawa.
Fadlu Davids ndio ambaye amepewa mandate ya kuchagua nani wa kuingia nani wa kutoka. Tunaamini kwa namna ambavyo amekaa na kikosi pale Ismailia nchini Misri pre-season, kwa namna ambavyo amekisimamia kikosi cha Simba kuna michezo 12 ya ndani na michezo takriban mitatu ya kimataifa. Unaelewa? Tuna imani atakuwa tayari na machaguo sahihi, nani wa kutoka na nani wa kuingia. Kwa obvious wachezaji ambao wataingia Simba watakuja kusaidia moja kwa moja Simba kiufundi kuna maeneo ambayo yatakuwa yamepoa.
Sawa sawa. Dokta, tukimaliza na hili, nini kinamsibu Debora Fernandes Mavambo?
Dibla Mavambo nadhani ni kwanza ni moment. Yes, lakini pili anatakiwa ajue kwamba anatakiwa kupigania namba. Mashabiki hawawezi kufanya wewe ukacheza. Ila mashabiki wanakupraise pale unapofanya vizuri. Tulimpraise tukamuimba sana Dibla Mavambo wakati anadeliver vizuri mwanzoni mwa msimu. Hiyo consistency tunataka tuione. Dibla Mavambo tunakwambia hiyo consistency ambayo ulikuwa nayo tunataka tuione upya. Mwenyezi Mungu aweze kuinua upya, akupe nguvu na maarifa, urejee katika ubora ambao ulikuwa nao. Kama kuna mpango uovu wa kishetani basi ushinde na ulegee, na wewe uwe bora upya kama ambavyo ulivyokuja kuwa mzuri na watu tukakupenda zaidi.
Tumpeleka mchungaji.
Yes, kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye tunaona tu ghafla amepoteza quality ile ambayo alikuwa nayo. Lakini kuna vitu akiongezewa kiufundi, confidence akaregain, anaweza akawa mchezaji bora sana wa kutumainiwa kwenye eneo la kiungo.
Bato la Valentine Nouma na Shabalala pale.
Alafu unajua Shabalala mimi mshikaji wangu sana, alafu Shabalala nimempa tuzo ya beki bora ya msimu wa mwaka 2024. Tutamfikishia, ambia Dr. Mohamed kakupa tuzo ya msimu wa 2024 tuzo ya mchezaji bora, maana ya beki bora wa mwaka 2024. Shabalala ni alama Tanzania ya soka. Unapozungumzia Mohamed Zimbwe Junior Shabalala ni alama mpira wa Tanzania. Ukimzungumza yeye, nazungumzia taifa la Watanzania watu milioni 61. Ndio fullback namba 3 bora ya nchi hii ya muda wote.
Sawa sawa.
Hakuna kama yeye. Amecheza kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya miaka 10 Tanzania kwa ubora ule ule.
Sahihi.
Kaeka rekodi kubwa kuwa mchezaji ambaye amepeka timu yake kucheza robo finali 6 mfululizo za CAF, 4 za CAF Champions League na 2 za kombe la shirikisho.
Sita.
Hakuna aliyefanya hivyo zaidi yake yeye.
Akiwa na kitambaa.
Yes, akiwa kitambaa cha unaoza. Ni mchezaji ambaye yuko respected sana na kila mmoja ambaye na mashabiki wote wa klabu ya Simba kwa sababu ya ubora ambao anaonyesha. Ni mchezaji ambaye ni fullback namba 3 ya nchi ambayo imepata goli kwenye CAF Competition, CAF Confederation Cup. Yeye peke yake kwenye ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo tunamheshimu, ni mchezaji bora sana.
Sawa sawa.
Uwepo wa Valentine Nouma unamfanya Shabalala aendelee kuwa bora zaidi kwa sababu unamfanya aendelee kukumbuka majukumu yake kila uchwao kwamba niendelee kuwa bora zaidi ili niendelee kupata nafasi na kuaminika. Kwa hiyo Valentine Nouma hakuja kuchukua namba ya Shabalala, ila amekuja kumfanya Shabalala aendelee kuwa bora zaidi na kumchallenge. Na Shabalala ni mtu ambaye ana accept challenges.
Anahusishwa kwenda kucheza Young Africans.
Shabalala hawezi kwenda Yanga. Kuna Orlando Pirates wanamtaka Shabalala. Orlando Pirates, lakini pia kuna timu iko Saudia daraja la pili pia wanamhitaji Shabalala. Ni mchezaji ambaye hakuanza kuhitajika na Orlando leo wala jana. Waishataka ofa kubwa kabla Simba hajamsaini. Dirisha kubwa lililopita Orlando aileta, Shabalala akapiga chini akabaki wapi?
Msimbazi.
Wakala wake siku moja alikuwa anaongea naye
Carlos Mastermind.
Carlos Masamani, tulikuwa tunazungumza kiutani. Kaambia hivi, unajua unatakiwa tubakizie Shabalala mpaka achukue kombe la Afrika.
Asiende nje.
Asiende kokote.
Watu wanasema huu ndo muda wake kwenda nje.
Basi Carlos akasema, if I'm going to sell Shabalala leo, nitamuuza hela nyingi sana kwa sababu all over the Africa wanamjua Shabalala nani. Ametrendi, amekuwa mchezaji bora kila uchao. Na mimi nimekuwa nikimwambia Shabalala, wewe cheza mpira, swala la biashara niachie mimi. Hayo ni maneno ya Carlos Master. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana. Baadaye tukawa tunataniana pia kuhusiana na mchezaji wake Kibu Denis. Akamwambia anatakiwa Mnoro asiondoke mpaka tuchukue kombe la Afrika.
Asiende Norway.
Asiende Norway. Kwa hiyo he is the best. Ni mchezaji mzuri ambaye kimsingi ofa kuja kwake sio kitu cha kawaida, sio kitu kigeni.
Sawa sawa.
Na dirisha hii dogo zitakuja nyingi sana. Mpaka sasa hizi ninayojua ni mbili, ya Orlando Pirates pamoja na hiyo ya Saudi Arabia. Inawezekana kufikia wiki ijayo zikawa kuna ofa nyingine kubwa ambazo yeye mwenyewe anaweza akaopt kuendelea kubaki Simba kama nahodha achukue kombe la Afrika au kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Kama ungelikuwa una bahati ama ungelikuwa ni meneja wake, ungemruhusu aende wapi?
Ndugu yangu, mbona hujalipa hadhi ya ushabiki, umelipa hadhi ya umeneja.
Nimeamua kukupiga msumari wa kichwa tuone unatokaje.
Mimi binafsi Shabalala bado tunamhitaji Simba, unaelewa? Mimi pamoja namlipa hadhi ya umeneja, mimi nitatoka huko. Mimi Shabalala natamani aendelee kuwepo Simba ili at least tuchukue kombe la Afrika akiwa ni mmoja.
Asiende nje kupiga hela.
Hata Simba anapiga hela, Shabalala tajiri wewe. Yule bosi. Yule tajiri Simba anakula hela nzuri sana. Mshahara mnono.
Sawa sawa.
Yule kapteni wa nchi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi binafsi kama mshabiki natamani aendelee kuwepo Simba ili atunufaishe kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye ameprove zaidi ya muongo mmoja, ameprove how he is the best. Unaelewa? Kwa hiyo natamani aendelee kuwepo Simba ili tuendelee kufaidi ubora wake.
Mnahusishwa na Maxi Mpia Nzengeli kujiunga na Simba Sponga.
Hata Pacome pia Zizwa.
Pacome, Maxi.
Wote hao sisi tunachukua.
Hela ipo.
Tajiri amekasirika kaka.
Hela ipo kwenye mfuko wa shati.
Tajiri hela yake iko hapa. Haiko benki.
Mwizi sio mbaili.
Tajiri ana hela naye kwa baba. Mo Dewji sio baili, ndio tajiri wa mpira wa kweli hapa nchini. Hakuna tajiri wa kweli kama Mo Dewji wa mpira.
Acha bwana.
Mo Dewji ndio tajiri pekee.
JSM unamwacha wapi? Anamiliki vilabu 6. Amewekeza kwenye mpira.
Sisi tajiri yetu amewekeza Simba na ndio tajiri wa kweli. Unaelewa? Ndio tajiri wa kweli.
Wa kweli. JSM?
Hao wengine ni madalali wa mpira.
Unamkosea heshima bwana.
Nani?
JSM.
Madalali wa mpira.
Ghalibu Saidi Mohamed.
Tajiri ni Mo Dewji tu peke yake ndio amewekeza kwa ukweli kwenye soka.
Nasikia amewekeza hadi kwenu Ghalibu, ndio maana wanawatwanga bao 4 4 5 ngapi?
Garibu anaweza kuongeza kwetu. Kwanza ile kwa mwanachama wa Simba paka leo na kadi yetu hajarudisha.
Si ndio maana unasema mwekezaji?
Ni mwanachama sio mwekezaji.
Kwani hata Mosi mwanachama?
Hii hajawekeza bado Garibu. Ila Mo kawekeza.
Hawa wanatumia mfuko wa nyuma.
Hamna.
Maana zinasemwa zote hizo.
Garibu ni mwanachama wa Simba, ni mwana Simba mwenzetu. Kwa hiyo sisi hatunaye baya naye. Najua yupo kule Yanga kibiashara. Mbona wako wengi tu Privadino mwanachama mwenzetu wa Simba yule.
Inasemekana hata Ali naye pia.
Hata Ally Kamwe mwenyewe watu mshabiki wa Simba.
Oe.
Babake si Simba alialia, umjui mzee Shabani Kamwe, na yuko Bukoba sasa hizi.
Namjua. Tena rafiki yangu vizuri sana.
Na yuko Bukoba.
Ana enjoy.
Mama yake Ally Kamwe alikuwa Simba alialia. Sasa huyo Yanga wa Ally Kamwe ametoka wapi?
Toka lini baba na mama akawa Simba wakawa
Abdulaziz yule pale piga picha ya Simba alialia yule.
nani?
Abdulaziz Simba, Haji Manara Simba alialia.
Ne.
Yanga wamejaa Simba wote pale.
Na bado mmewapa wachezaji kutoka Simba.
Wote tumewapa Chama, Nungunungu, wote tumewapa kutoka Simba, Bareki, wote Simba. Jonas Mkude Simba.
Mwenda.
Yaani Kilizi Patrick Mwenda tumempa mama, wamemsaisha miaka 3. Kwa hiyo Yanga bora ndio Simba bora, yaani Simba bora ndio Yanga bora.
Bwana Dokta, nashukuru.
Kila la heri ndugu yangu.
Amina.